Na mtoto wa kike kule nyumbani ashakuwa yuwajielewa, ajifundishe kupika nyumbani, ajifundishe kusafisha nyumba. Ndio maana wazazi wengine huwapeleka watoto wao wa kike washaolewa, ashakuwa mkubwa, hajui usafi wa nyumba chafu, ndio yuanza kufundishwa kule. Ukija katika upande wa kupika, wapika napika chai, chai tu ndio ajua kupika. Kwani watu wala chai? Na ulikuwa wafanya nini? Alikuwa asoma. Asoma nini sasa? Na haya ndio masomo muhimu zaidi katika kila kitu. Kwa hivyo kila mmoja apewe masuhulia kulingana na yeye. Mtoto wa kike afundishwe masuhulia yake ndani ya nyumba, kuanzia aanze kujiweza. Hata kama ni miaka 9, 10, afundishwe kufagia, kusafisha vyombo, afundishwe kule nyumbani. Sababu majukumu yake yatakuja kumbeba kule mbele. Wewe mpe fikra, mwambie wewe uko sawa na mume wako, kisha uone kama ataketi mwezi katika nyumba. Wacheni kuwalisha watoto wa kike fikra mbovu hizi. Mwanamke hakuna mahali atastirika na kukaa vizuri kama ndani ya nyumba yake, yeye na watoto wake. Hakuna wanawake waliofaulu isipokuwa wale waliowalea watoto wao vizuri, wakawatii waume zao, utaona wamefaulu katika majumba yao. Hao wenye ulimi wao kama mkono, maanake kila ulimi wako ukiwa mrefu zaidi na siku zako za wachache zaidi kwa yule mume. Ulimi mrefu. Kuna wengine hufundishwa kuwa wewe usijali, kule kumfanyia mume wako ile ni kumfanyia ihsani tu, wewe umfanyie ihsani tu, lakini si lazima kumpikia na nini. Wacheni kuwalisha watu fikra mbovu hizi. Hebu niulize swali, mimi mwanamume mzima natoka nenda kazini, natokwa na jasho, natafuta riziki, Allah yanipa riziki yangu kule na ya mke wangu kwa nyumbani na watoto, nishataabika kule kwa ajili ya familia yangu huku nyuma, nimekwenda kupata tabu, narudi nishapata nilichokipata, nikifika nyumbani pale, mke wangu ushakuja bwana, leo mimi naona ile ihsani nisikufanyie. Kwa hivyo ulifanya kupika, leo utapika mwenyewe. Nani ankufundisha haya maneno? Hakuna shekhe fulani, mwambie huyo shekhe ende kwa nyanyake atamfundisha adabu. Wacha hivyo. Wallahi mtu yeyote anayekuambia si ni ihsan, mwambie ende kwa nyanyake tu ampe fatwa. Nyanyake atamwambia walilelewa vipi watu na wakaishi mpaka akazaliwa yeye. Hii yote kujipendekeza kwa gharb, kujipendekeza kwa kufaru. Yani huyu mume yeye afanye kazi, yeye atafute riziki, yeye asimamie nyumba, yeye afanye kila kitu, sio? Alafu mke kazi yake ni nini? Kuna mmoja anamsikia mimi na masikio yangu azungumza, sio redio, sio kipindi gani, azungumza asema hata lile tandiko ambalo alilalia mke kule kulitandika akiamka asubuhi pia ni hisani, akitaka aliwache vile vile. Si umeelewa? Hajaribu, nenda sikiliza maneno ya mashekhe hao, hao wanaoitwa mashekhe wa redio na TV ni hao, wasikilize kisha uone kama utakaa kwenye ndoa yako. Yaani mimi mwanamume ndio nikutafutie wewe, niende nende wapi, kila kitu nifanye, nafaka, kulala, kuvaa na watoto, nasimamia kila kitu, kisha ngifika mimi ndio nitandike, mimi nikupikie pia, mimi nikufanyie kila kitu. Kwa akili timamu. We kazi yako nini? Sitaki kuzungumza, wao wasema kazi yake nini. Sasa sijui ile kazi wanaompa yule mke wanamnyanyua ama wamemdharau. Yaani kazi yake yule mwanamume mwanamke ni moja tu, yeye nkustarehe. Lakini nikuulize, hii kazi ya kustarehe kama nkazi, kwani ni yule mume peke yake ama na wewe pia? Sasa tofauti yake yule mume na wewe mke nini? Haya maneno nazungumza kwa akili tu, lakini ukija kwa dalili, Fatima radhiallahu anha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumikia Ali ibn Abi Talib mpaka kazi zikamshinda zikawa nzito kwake, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatlubu khadima, amuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe nini? Mfanyikazi wa kumsaidia nyumbani. Ilikuwa yawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuita Ali ibn Abi Talib, wewe nini bwana, mbona mwanangu wampa kazi nyingi sana mpaka aje kuniomba mimi mfanyikazi bwana? Wewe Ali bwana, wajua wewe wafanywe hisani wewe na Fatima. Mfahamu? Angemwambia maneno kama hayo.
Alimfundisha tasbih na tahmid na takbir kabla ya kulala, amwambia ukifanya hizi adhkar Allah atakupa nguvu umfanyie zaidi mumewe kazi, si atupunguze, uende ukamfanyie vizuri kazi. Khairu nisa'il alamin Fatima radhiyallahu anha, miongoni mwa wanawake wa bora ulimwenguni. Waje kutuambia yeye binti yako wa majengo hapa, kisha ndio yeye atufanyie hisani. Hebu vipi huyu? Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anha, bint as-Siddiq radhiyallahu anha, mtoto wa Bakar as-Siddiq, afanya kazi afanya kazi afanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam au Asma radhiyallahu anha aeleza ile tabu aliyokuwa iwapata kulisha farasi, kumwekea chakula, kwenda kuteka maji. Basi hao wetu wana kazi gani? Hata si kazi kubwa, amke asubuhi apike chai na maamri mfano, na wewe wala tu mijitambi ya shuka haina mwisho wake, twala tu twala tu. Ghadao mpikeni pilau kila siku, kwa pilau mara wali na mtuzi, ndio huo wali tu ageuzwa hivi kigeuzwa hivi basi. Na jioni yalla, kama umfanyiwa chakula ama ununuliwa mkate ukaekwa nyumbani kisha na chai basi. Sasa kazi gani kubwa? Na pengine nyumbani umwekea na mfanyikazi yamsaidia, kisha juu yake ulimi mrefu. Ya nini ya akhi mambo yote ya nini ya? Wallahi mwharibu majumba nyinyi, mashehe wengine waharibu majumba ya watu. Msiwasikilize hao wakina mama, watiini waume zenu, watumikieni waume zenu, ni kheri kwenu, ndio fakhri ya mwanamke bwana. Amwangalie vizuri mume wake, ahakikishe yuko sawa sawa, awaangalie watoto wake, aangalie nyumba yake katika upande wa usafi. Hiyo ndiyo fakhri ya mwanamke. Haya bwana, tushawaambia. Nyinyi nendeni mukasikilize hizo fikra mnazopewa kuwa mko sawa na mume zenu. Hakuna rijalu qawwamuna ala nisaa, hakuna. Wewe wataka wewe ndio useme tu pale ndani ya nyumba yule mume awe hewallah. Subiri, mtavunja majumba. Na kama hilo jumba halitovunjika, basi utamfanya yule mume aishi na madhila, aona kuoa ntabu. Kumbe kuna wengine wastarehe, wake zao wawaangalia vizuri, wawapikia vizuri. Si lazima mtu awe tajiri, aweza kuwa rais bila nchi na uko ndani ya nyumba yako, rais bila nchi.